Kwanza nikupongeze, na ndio maana wakupendeni sana Lokoma TV, mko vizuri. Moja, lazima tukubaliane chanzo cha ugomvi huu ni maslahi.
Kabisa.
Lazima tukubaliane chanzo cha ugomvi huu maslahi. Mayele katika wakati anaondoka Yanga kuto kupata maslahi kutoka kwa Mayele. Shida inaanzia hapa. Shida inaanzia hapa. Tujaribu kuzungumza ukweli ili ukweli ukae wazi, kila Mtanzania ajue, ili tujue sasa nini cha kufanya. Maana yake hii taswira sio ya klabu ya Yanga tu, taswira hii inakwenda kuharibu nchi kwa ujumla. Mayele wakati anaondoka, watu wa Yanga walijaribu kumbembeleza ili kuweza kuongeza contract ili Yanga wapate nafasi ya kuweza kumuuza Mayele. Mayele akakataa. Alipokuja kukataa Mayele, ndiyo kiongozi mmoja wa juu mkubwa akamwandikia message Mayele, huko unakokwenda huwezi kufanikiwa na huwezi kufunga. Huu ndio ukweli. Sasa Mayele kama afungi kama binadamu, fikra anazirudishaje wakati ashaambiwa na message imetumiwa? Sika si unanielewa vizuri?
Na kusikiliza uzuri.
Na haya sio tu kwa King Fiston Mayele, imeshatokea baadhi ya mchezaji Mtanzania, sio vizuri kumtaja, ndani ya Dar es Salaam Young Africans imeshatokea. Huyo mchezaji alikwenda South Africa, aliporudi walikubali kumtoa kambini kwa sababu ya maslahi. Hili sakata kuna jambo kubwa la kujifunza management zetu wanaongoza hivi vilabu. Mayele ni binadamu. Mayele ameondoka Yanga sasa hivi inapita miezi 5, miezi 6. Kwa nini alivyoondoka tu Mayele asiseme aseme juzi? Kwa nini amjibu Haji Manara amwambie brother, nami binadamu niache niseme? Maana yake kuna watu wanafikiria labda Mayele ni chuma. Mayele ni binadamu. Kwa hiyo pale mambo yalipozidia, misukumo ilipoendelea kusukumwa, inafika mahala Mayele sasa kama binadamu naye anajibu nini? Mapigo. Leo rudini kwenye mkutano wa Dar es Salaam Africans. Mkutano mkuu. Ally Kamwe pamoja na wazee wa Yanga kwa mapenzi yao kwenye mkutano. Mayele alikuwa na birthday kama jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa na birthday tarehe 12. Mayele akasimamishwa kwenye mkutano wa Dar es Salaam Young Africans akaimbiwa birthday. Sasa mimi kusudio langu ni nini? Nenda kasikilize maneno ya Ally Kamwe baada ya kuimbiwa birthday Mayele pamoja na viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga. Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka kweli. Naikumbuka.
Na mnukuu Ally Kamwe anasema, King Fiston Mayele, hawa wazee waliosimama hapa, wao toka wazaliwe hawajawahi kumwimbia mtu birthday zidi yako. Akaenda mbali akasema hawa wazee hata wake zao wanawatumia message, wanaambia mke wangu mimi leo nina birthday, mume wangu anajibu zi okay. Hajawahi kufanyaje? Kumwimbia Mayele kwa sababu wazee wamekuimbia. Ukiondoka Dar es Salaam Africans kuna laana itakupata.
Bila shaka unamaanisha kipi? Maana yako ilikuwa ni ipi?
Unasikia vyombo hivi? Mimi huwa sibahatishi brother. Okay. Wazee wanakuimbia. Sikia vyombo hivyo. Huyu mdogo wangu Ally Kamwe anazungumza maneno hayo
Lakini hii sehemu tu ya kusherehesha.
ya kusherehesha kibaya zaidi. Sisi Wazaramo tuna msemo mmoja unasema maneno yanaumba. Na haya maneno yamechukuliwa yamewekwa katika utaratibu wa sheria ya nchi. Nikisema Isike ndani ya siku 2 hutoonekana tena. Kwa bahati mbaya ikatokea Isike pasipo kuonekana, nani anakamatwa?
Sumu.
Leo amesema utakapoondoka Yanga laana itakupata. Laana ishamkuta afungi, nani ameanza?
Kwa akianza kufunga.
Kwa hiyo kikubwa niseme shida ni maslahi kwa Dar es Salaam Young Africans na Mayele. Kinachogombewa ni maslahi.
Ndio kiongozi kwa hivi hapo.
Na huu ugomvi wa Mayele unakwenda kuwaponza watu wengine. Lokoma mjui mimi nasema aliyemtoa Mayele Yanga kumpeleka Parliament, ana mchezaji juzi alitaka kumpeleka Ufaransa, viongozi wa Yanga wamegoma.
Utakuwa madam unamzungumza Clement Mzize au?
Kaka unasema eh? Utasema.
Wewe unazungumza ni madam.
Utasema. Mizani umetoka ofisini kwako, Umekuja ofisini kwangu, lazima nikupe kile kitu ambacho mimi nakijua. Kumbe wakati mimi najua na wewe unajua, si ndio?
Mimi naisisi.
Tufike mahala hizi sintofahamu tuziondoshe kwenye mpira wetu. Mimi naamini ni kweli Mayele anafanyiwa hivi ambavyo nilivyofanya. Unajua, ngoja nikwambie, wakati Mayele anakuja kwenye nchi hii, Mayele anafunga, mimi ndio Mtanzania wa kwanza nasema Mayele ni mchezaji wa kawaida.
Niambie.
Ila nikasema Yanga wenyewe ndio memblandi Mayele. Watu wa Yanga wakanijia juu, ndivyo sivyo? Sasa hivi wananipongeza na klipu zangu, wao ndio wa kwanza kuziposti.